Mtazamaji wa East Africa TV, karibu tukupitisha viwanjani katika dondoo za michezo siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Machi 8, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, michezo mitatu ya kukamilisha raundi ya 17 ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilikamilika usiku wa jana, ambapo mabingwa watetezi Simba wanaendelea kusalia nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji na kufikisha alama 37, wakiwa nyuma kwa tofauti ya alama 8 na vinara wa Ligi Kuu klabu ya Yanga wenye alama 45, huku Meddie Kagere akifunga goli lake la 6 msimu huu. Dodoma Jiji nayo imesalia nafasi ya 11 ikiwa na alama 18. Na katika mchezo mwingine, Coastal Union imesalia katika nafasi yake ya 10 licha ya kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya KMC, lakini sasa imelingana alama na Kagera Sugar na Geita Gold walio nafasi ya 8 na ya 9, wote wakiwa na alama 21, huku Ruvu Shooting na Biashara United wakitoka sare tasa. Kwingineko, michezo miwili ya mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Ulaya itapigwa usiku wa leo, ambapo klabu ya Bayern Munich watakuwa wenyeji wa RB Salzburg, ambao mchezo wa mkondo wa kwanza walitoka sare ya goli 1-1, na mchezo wa pili utawakutanisha Liverpool dhidi ya Inter Milan, ambao katika mchezo wa mkondo wa kwanza Liverpool walipata ushindi ugenini wa bao 2-0. Michezo yote hii itapigwa majira ya saa 5 kamili usiku. Nayo klabu ya PSG imethibitisha itamkosa tena mlinzi wake wakati Sergio Ramos katika mchezo wao wa kesho wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Real Madrid kutokana na majeraha, huku Kylian Mbappe Lottin naye akiwa na uwezekano wa kukosekana pia kwenye mchezo huo baada ya kuumia akiwa mazoezini. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Kevin De Bruyne amefunga magoli mangapi ya ligi kuu ya England msimu huu? Na jibu ni De Bruyne amefunga magoli 9 ya ligi kuu ya England msimu huu. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inauliza Peter Banda alijiunga na klabu ya Simba mwezi gani na akitokea klabu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Na kwingineko, Harry Kane sasa amempita Thierry Henry katika orodha ya wafungaji bora wa muda wote katika ligi kuu ya England baada ya kufunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 5-0 wa Tottenham Hotspur dhidi ya Everton usiku wa jana. Mshambuliaji huyo wa Spurs sasa amefunga jumla ya magoli 176 ya ligi kuu ya England na kupanda hadi nafasi ya 6 katika listi ya wafungaji bora wa muda wote, akiwa nyuma ya kocha wa sasa wa Everton Frank Lampard aliye nafasi ya 5 na magoli 177, Sergio Kun Aguero akiwa nafasi ya 4 na magoli 184, Andy Cole nafasi ya 3 akiwa na magoli 187, Wayne Rooney nafasi ya pili akiwa na magoli 208 na nafasi ya kwanza ni Alan Shearer mwenye magoli 260. Na klabu ya PSG imeonyesha nia ya kumtaka Marcus Rashford kama mbadala wa Kylian Mbappe endapo Mbappe atajiunga na Real Madrid msimu ujao. Rashford anaonekana kutokuwa na furaha ndani ya klabu ya Manchester United kwa sasa baada ya kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha kocha Ralf Rangnick, na sasa anatafakari hatima yake kama ataendelea kusalia Old Trafford ama ataamua kuihama klabu hiyo msimu ujao. Mustakabali wa Rashford unazidi kutokuwa na uhakika kwa kuwa anaingia mwaka wa mwisho wa mkataba wake utakaomalizika majira ya joto mwaka 2023, huku kukiwa na taarifa pia kwamba Cristiano Ronaldo, Edinson Cavani na Anthony Martial pia wanafikiria kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Upande wa touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa kinachoendelea katika ligi ya kikapu nchini Marekani, NBA.
Ligi ya kikapu nchini Marekani NBA iliendelea tena leo kwa games kibao, lakini gumzo ni mechi mbili. Denver Nuggets wamewafunga Golden State Warriors alama 131 kwa 124, Lakers wakifungwa na San Antonio Spurs. Lakini story kubwa zaidi ni hii Golden State Warriors michezo 10 wameshinda miwili, wamefungwa 8. The same story kwa Lakers, michezo 10 wameshinda miwili, wamefungwa 8. Kwa nini vigogo hawa wanaenda kwenye form mbaya hivi karibuni? Kwa upande wa Golden State Warriors wamemkosa Stephen Curry ambaye ni point shooter mzuri, anawapa alama nyingi sana za kufunga. Wamemkosa Draymond Green, ni center mzuri, anawasaidia kublock na kusteal. Klay Thompson anawasaidia kufanya vyote viwili, lakini pamoja na kumkosa Andrew Wiggins. Lakini kwa Lakers pia story ni hiyo, Anthony Davis, LeBron James wanakosekana kwa timing nzuri, Carmelo Anthony, kwa hiyo wanashindwa Kupata mastaa kwenye timu moja. Kwa hiyo ndio maana wanapoteza sana michezo.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.